Ikifika tarehe 7, I mean kwamba Aprili, kwamba ni siku ya Kanumba, na mara nyingi sana huwa unaadhimisha hii siku, unaona, na leo ni tarehe 7 pia. Kwa hiyo Watanzania naamini kwamba wanahitaji kufahamu kikubwa zaidi ambacho kimefanyika pia siku ya leo.
Siku ya leo tarehe 7 tumeadhimisha miaka 5 tangu marehemu Steven Kanumba atangulie mbele za haki.
Ndio.
Na ndio maana umeona tumejumuika hapa, baadhi ya watu, baadhi ya wasanii, baadhi ya mashabiki. Ndio tumekusanyika hapa kuweka neno kumtakia kila la heri hiyo safari yake aliyoianza tangu tarehe 7 Aprili 2012.
Okay. Tumeona kwamba hawa ni baadhi ya wasanii pia ambao wameweza kufika siku ya leo pia hapa, na tunaijua kwamba Bongo Movie ni tasnia kubwa sana na kuna wasanii wengi wakubwa ambao pia wapo, ingawa pia hawa pia nao ni wasanii pia wakubwa, hawapo leo siku ya leo hapa.
Yaani hawana tabia hiyo kiukweli. Hawana tabia ya kuja. Sijawahi kuwaona hata siku moja kwenye tangu amefariki Kanumba tunafanya maadhimisho ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hao nao wasema sijawahi kuwaona.
Okay, na jana nafikiri nilifanya interview na wewe na nikakuuliza ukaniambia leo kuna baadhi ya wasanii wengi sana watakuwepo siku ya leo hapa. Lakini nimestaajabu pia kuwaona wasanii wachache sana, na isitoshe Kanumba alikuwa ni msanii mkubwa mno. Na sio Tanzania tu, I mean Afrika pia watu wengi wanamjua. Sasa sijajua pia sababu pia hiyo, na pia tulimuona pia Lulu katika moja ya Kanumba Day ambazo pia zilizowahi pia kufanyika. Siku ya leo pia hayupo hapa. Sijajua nini tatizo pia.
Kwanza kutokana na mhubiri aliyetuhubiria leo Fifi, akiwa naye ni msanii, amezungumza neno moja ambalo mwenye akili limemgusa kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya Kanumba, kesho tutakuwa hapa kwa ajili yake au kwa ajili yako au kwa yeyote.
Okay.
Ukitambua hilo, utakuwa na umuhimu wa kujumuika na wenzio kwenye shughuli kama hiyo.
Okay. Na nimekusikia pia jana ulikuwa ukilalamika kuhusiana pia na Lulu. Tumeona ile nini Kanumba Day ambayo iliyowahi kupita nyuma, Lulu alikuwepo pia hapa na mlikuwa na mahusiano inaonekana kwamba ni ya karibu sana. Lakini jana ulisema kwamba hamna mahusiano yoyote ambayo ni mazuri kwa ujumla. Sasa nilikuwa sijafahamu vizuri kwamba kule nyuma mlikuwa mnatuigizia ama kulikuwa na mchezo ambao mlikuwa mnaucheza, it means kwamba waandishi na media kwa ujumla waweze kupata pia habari kama hizo.
Mimi nilikuwa siigizi, mimi siwezi kuigiza kwa mwanangu, labda Lulu alikuwa anaigiza, maanake mimi sitegemei kumpata Kanumba mwingine, lakini yeye ameshapata mabwana, walishamfariji, yuko kwenye raha.
Okay.
Kwangu mimi nilikuwa siigizi, labda yeye alikuwa anaigiza.
Okay. Na labda nikuulize swali lingine. Tuliona pia umefanya movie pia na Lulu. Ilikuwaje ile movie?
Mimi ndo nakwambia Lulu labda kuna kitu alikuwa anakitafuta kwangu.
Okay.
Baada ya kukipata basi ameamua kula starehe zake.
Na uliniambia jana kwamba kuna uzinduzi, I mean launch ya filamu ya Kanumba ambayo ni Returning of Kanumba. Sijafahamu pia mpaka sasa hivi kwa sababu nilikuuliza pia movie hiyo inazinduliwa lini, ukasema kwamba leo itazinduliwa, nikakuuliza pia wapi, ukasema kwamba bado hauna majibu yoyote ya kusema kwamba itazinduliwa filamu hiyo wapi. Kwa hiyo naamini kwamba leo ni Kanumba Day. Sasa kwa sababu ile ilikuwa jana, leo unaweza kutuambia kwamba filamu hiyo inazinduliwa wapi na imewashirikisha kina nani pia?
Kwa kweli sijajua holi wala nini, lakini hiyo filamu kama unavyowaona hapa, yuko Fifi, yuko Mama Bumpu, niko mimi na wengine wengi watahusika kwenye hiyo filamu. Yupo na kijana mmoja ila bahati mbaya hajafika, ambaye atacheza kama Kanumba. Amecheza kama Kanumba.
Ah, okay. Kwa hiyo ina maana kwamba filamu haijafanyika.
Imefanyika nusu, nusu haijakamilika.
Okay. Kitu gani ambacho unakimisi ambao unakikumbuka sana kituko, I mean labda ni kitu cha kufurahisha sana ambacho Kanumba alikuwa akikifanya?
Yaani nashindwa kuelezea, maanake mwanangu Kanumba alikuwa na vingi sana. Kwanza Kanumba alikuwa baba yangu, alikuwa kaka yangu, alikuwa mtoto wangu, alikuwa rafiki yangu, alikuwa kila kitu kwangu.
Okay.
Kwa hiyo ni vingi vingi alivyokuwa ananifanyia, akija anacheka, anaweza kunipigia simu, yuko chumbani kwake, mimi niko chumbani kwangu, mama anakuja, naambia usiniletee umbea. Yaani tulikuwa tunaishi kama mtu na rafiki yake.
Okay. Ni miaka 5 sasa hivi tangu Kanumba afariki. Na kipindi ambacho alikuwa anafariki yaliibuka mambo mengi sana kwamba Kanumba amekufa maskini, mara Kanumba kuacha nyumba, lakini mwisho wa siku tukasikia kwamba Kanumba ameacha kiwanja. Hicho kiwanja kimefikia wapi mpaka sasa hivi? Na tuliona pia Kanumba alikuwa na magari. Magari ya Kanumba yameishia wapi? Lakini mbali na magari, lakini kuna kampuni ya Kanumba imesambaratika, haionekani sasa hivi.
Hapana, naomba nizungumzie kampuni ya Kanumba. Kampuni ya Kanumba ipo na ndio hiyo mwaka huu mwanzoni imetoa movie ya Night Call, alafu kuna movie nyingine ambayo nitegemea wataniletea nani, baadhi ya vipande imechezwa Kigoma, Itachezwa hapa bandarini, yani imeshachezwa na yenyewe nusu, inaitwa Captain Abona, na yenyewe iko kwenye process nzuri, nafikiri kwenye final stage.
Okay. Okay. Kwa hiyo tuzungumze kwamba kampuni ya Kanumba na watu wa Kanumba bado wapo vile vile.
Nashukuru Mungu. Na ndio maana unaona wakina Fifi wako hapa, wakina Nova kuwepo, wakina Zakayo bado niko nao, wakina Mayasa bado niko nao. Kampuni bado ipo, japokuwa ye mwenyewe hayupo, lakini wale watu waliokuwa nao bado wananishika mkono.
Okay. Anasiri Msangi, wewe ni mmoja wa wasanii ambao wa siku nyingi pia sana, na tunakumbuka kwamba ulikuwepo toka enzi na enzi na umeshawahi pia kufanya movie na Kanumba takribani, tuzungumzie hata mbili hivi zinaweza zikawa zimefika. Unamzungumziaje Kanumba? Na mbali na kumzungumzia Kanumba, leo ni Kanumba Day, wasanii wenzako ambao tunawajua ambao mko nao siku nyingi leo hawapo hapa, hili unalizungumziaje?
Unajua kuwepo kwa wasanii au kutokuwepo kwa wasanii inategemea na mtu mwenyewe husika, mpokeaji taarifa kwamba anaweza kufika au kutofika. Kwa sababu hayo ni maamuzi ya mtu binafsi na moyo wake umependa kufanya nini.
Okay.
Sio rahisi kumlazimisha mtu afanye vile unavyotaka wewe.
Okay.
Nafsi yake kama itakuwa imeguswa atafanya vile unavyotaka ufanyiwe hivyo, lakini sio lazima kwamba tutawafunga kamba kuwavuta, kuwaleta hapa kwamba nao wahudhurie Kanumba Day.
Okay. Okay.
Ni maamuzi ya mtu binafsi.
Okay.
Lakini labda nizungumzie kuhusu kwamba namkumbukaje Kanumba.
Tumeona
Alikuwa mcheshi, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anapenda sana utani, alikuwa na upendo.
Okay. Okay. Okay.
Ukimwangalia hana unafiki ndani, atakaloongea ndo hilo alikuwa nalo.
Okay. Okay.
Kwa kweli tamkumbuka kwa hayo.
Tumeona since Kanumba afariki ni miaka 5 sasa hivi imepita, lakini tasnia imetetereka kwa kiasi kikubwa sana. Leo hata ukienda Kariakoo kwenda kuulizia CD, yani kwanza na maduka yenyewe yalishafungwa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni maduka machache ambayo yalikuwepo ambayo yanauza filamu za Kitanzania. Wewe ni msanii na upo kwenye industry ya filamu, unalizungumziaje soko la filamu kwa sababu Kanumba hayupo?
Unajua Kanumba kama Kanumba ni msanii ambaye kwanza alikuwa na kipawa cha kufanya kazi, na wapo wasanii wengine ambao wanafanya vizuri, lakini unajua alichokuwa nacho Kanumba sicho alichokuwa nacho mimi, sicho alichokuwa nacho mtu mwingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kila mtu Mungu amempa karama yake.
Okay.
Sasa kutokuwepo kwa Kanumba, ana wapenzi wengi ambao wanapenda kazi zake, wamemisi.
Okay.
Kwa hiyo yule ambaye kwa anapenda muone Kanumba anafanya kazi, akiwa hamuoni lazima atajifeel kwamba sioni kingine, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anampenda hamuoni.
Okay.
Naweza kusema tu kwamba pia alikuwa analeta changamoto baina ya msanii kwa msanii, tunaweza kuitengeneza sanaa yetu ikazidi kukua zaidi.
Okay. Okay. Okay.
Mimi nasema ni kutokuwa na ushirikiano ndiko kukufanya mpaka hali imefikia hapo.
Okay. Okay.
Mimi ushirikiano baina ya msanii na msanii ndio imekuwa tatizo.
Okay. Fifi, chochote kuhusiana na industry yenu ya filamu?
Mimi ambacho naweza nikasema kwenye tasnia ya filamu, sasa imekuwa ni miaka 5 Steven Kanumba amefariki. Tasnia ipo na Mungu ametoa vipawa tofauti tofauti.
Okay.
Si kwamba sikubaliani kwamba kuondoka kwa Kanumba ndio chanzo cha kufa tasnia, hapana.
Okay.
Tasnia ipo na vipaji vipo vingi sana, lakini natakiwa wasanii sasa tujipange kuangalia ni kwa nini Kanumba alikamata soko, ni vitu gani vizuri alivyokuwa akivifanya na sisi tufanye, kwa sababu saizi sokoni ukiingia unakuta filamu nyingi si bora, ni kutokana labda na utunzi, uchezaji, upigaji picha, vitu vingi vimechangia.
Okay. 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 Ndio. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaporudi kwenye nafasi tukasema tutengeneze kazi nzuri, tukimaanisha maana hii ya kusema kwamba main character awe huyo huyo ndo director, huyo huyo ndo mpiga picha, huyo huyo awe makeup, huyo mtunzi, ni kitu ambacho hata katika mataifa mengine hakuna, hakipo.
Okay. Okay. Okay.
Lazima tutoe nafasi kutokana na credit za kazi zilivyo.
Okay.
Kama ni director abaki kuwa director, kama ni mpiga picha abaki kuwa mpiga picha, na kama ni mwigizaji abaki kuwa mwigizaji.
Okay. Okay.
Na soko tumeliua kwa sababu tulikuwa tukisema tukienda sokoni lazima awepo mtu ambaye ni star.
Okay.
Unafika wakati huyo star watu wanamchoka kwa sababu hakuna jipya.
Okay.
Kwa nini tusianze vipaji vipya? Wapo watu huku chini wanafanya vizuri, na mimi naangalia movie sana, wapo wanafanya vizuri.
Okay. Okay.
Tuondoe yale mawazo kwamba akiwepo fulani ndio movie itakuwa inauza.
Okay.
Hicho ndio kimesababisha filamu ifanye nini? Ife, kwa sababu badala ya kubeba industry tumebeba mtu.
Okay.
Kwa mpaka turudi sasa tujue kwamba mtu asibebe filamu, filamu ijibebe kama filamu.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Leo utakuta story labda ni nzuri, mimi ni mwandishi, story ni nzuri sana tu, na waliocheza mule wamecheza vizuri sana tu, lakini hatajulikana yule mtunzi wa ile story ni nani. Hii ni kwa sababu Watanzania hawasomi zile credit kwamba ni nani kaandika hichi kitu, na wasanii katika tasnia hawaangalii mchango wa vitu vizuri, nani anafanya kitu kizuri tumpe nafasi aweze kufanya.
Okay. Okay.
Waandishi wapo wengi wazuri sana, wapiga picha wako wengi wazuri sana, madirekta wako wengi wazuri sana, lakini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti tumejikuta kwamba tunafinya bajeti, kumbe tunavyofinya bajeti ndivyo tunavyoiharibu tasnia. Tukitaka kurudi kwenye mstari, tukubali kufanya gharama. Filamu ni gharama, lazima tufanye gharama ili kusudi tuchague vipaji na tujiridhishe kwamba hiki ni kipaji kinaweza kikasimama. Zipo filamu nyingine nyingi tu za nyuma huko ambazo mpaka leo zinafanya vizuri, si kwamba kulikuwa na mastaa, ila kwamba zilifanyika vizuri. Mimi mchango wangu ni huo tu kwamba tasnia tusikubali kwamba sawa Steven Kanumba leo amelala na kesho atalala Fifi, atalala mtu mwingine yoyote.
Okay.
Je, tasnia itakufa?
Okay.
Tasnia itabaki pale pale. Turudi katika nafasi, tujipange. Tukijipanga tukaamua kubadilika, tukubali kufanya kazi. Hata wasambazaji nao wabadilike, kwa sababu leo mtu mwenye kazi nzuri, wapo watu wana kazi nzuri mikononi. Mtu mwenye kazi nzuri akienda pale anaulizwa fulani yumo, fulani yumo, fulani yumo. Kama huyo fulani hayumo, ina maana hana muda wa kuangalia hizo kazi. Labda nikuambie, hata au tunaowapelekea hizo kazi hawana muda wa kuangalia hii ni kazi gani, iko ina ubora kwa kiasi gani.
Okay.
Yeye akiona tu picha ya mtu amekaa pale tayari. Mwingine amecheza sini moja kwa sababu ana jina kubwa, aende.
Kama hawezi vizuri
Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyoua tasnia yetu. Tukirudi kwenye mstari tutakaa sawa. Mimi naamini tunaweza.
Okay. Swali langu la mwisho Mama Kanumba, mahusiano yako kuhusiana na mwigizaji Ray, kwa sababu tunafahamu kwamba Ray ndio alikuwa rafiki mkubwa sana wa Stephen Charles Kanumba. Mahusiano yenu yakoje?
Mimi kwa kweli sijawahi kukutana naye, lakini kama unavyoona yuko wapi?
Okay.
Sina ugomvi naye, sina nini, lakini simuonagi.
hata mimi.
Okay. Asante kwa time yenu pia.